Mwanamichezo, karibu tupite viwanjani kwa yaliyojiri leo Alhamis ya Machi 2, 2023. Mimi ni Dula Kiraka. Kianza hapa nyumbani, michezo ya hatua ya 16 bora ya kombe la Azam Sports Federation itaanza rasmi kupigwa leo Alhamis Machi 2, ambapo utapigwa mchezo mmoja majira saa 10 jioni. Wekundu wa Msimbazi Simba watashuka dimbani kuumana dhidi ya African Sports kutoka jijini Tanga kwenye dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam. Kuelekea mchezo huo Simba dhidi ya African Sports, Simba itakosa huduma ya mshambuliaji wake Kibu Dennis ambaye atakuwa nje ya uwanja kwa wiki moja akiuguza majeraha, huku Augustine Okra akirejea mazoezini baada ya kupona majeraha, lakini kwa sasa anaendelea na mazoezi mepesi. Kwingineko, michezo miwili ya viporo ya ligi kuu ya England ilipigwa usiku wa kuamkia leo, Arsenal the Gunners ikipata ushindi wa magoli 4-0 dhidi ya Everton, na ushindi huo sasa unaifanya Arsenal kufikisha alama 60 na kuongeza tofauti ya alama na Manchester City wenye alama 55 katika nafasi ya pili EPL. Katika mchezo mwingine, Liverpool wameilaza Wolves magoli 2-0 na Liverpool kupanda hadi nafasi ya 6 wakifikisha alama 39. Na michezo ya raundi ya 5 ya kombe la FA nchini England ilimalizika jana, ambapo timu nyingine 4 zimefuzu hatua ya robo finali ikiwemo Manchester United baada ya kuwachapa West Ham United magoli 3-1, huku Tottenham Hotspur wao wakitupwa nje ya michuano hiyo baada ya kuchapa goli 1-0 na Sheffield United. Na sasa tutajibu ya swali letu la jana lililouliza mbio za magari za Formula 1 mwaka 2023 zitaanza lini na zitaanzia nchi gani? Na jibu ni mbio za magari za Formula 1 mwaka 2023 zitaanza Jumapili ya Machi 5 nchini Bahrain, Bahrain Grand Prix. Na kati waliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Instagram ni pamoja na Innocent Mlacha, Geoffrey Steven na Kasonga Sita. Na sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza bondia gani anashikilia mkanda wa ubingwa wa uzito wa juu duniani wa WBO? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya East Africa TV. Majibu utapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, mchezo wa mkondo wa kwanza wa nusu fainali ya pili wa michuano ya Copa del Rey nchini Hispania utapigwa saa 5 usiku wa leo, ambapo Real Madrid itakuwa nyumbani Santiago Bernabeu kuwakaribisha mahasimu wao Barcelona. Kuelekea mchezo huo, Real Madrid huenda ikawakosa wachezaji wake David Alaba na Ferland Mendy wanaosumbuliwa na maumivu ya misuli, wakati Barcelona huenda ikawakosa Ousmane Dembele, Robert Lewandowski na Pedri kutokana na wachezaji hao kuwa na majeraha. Matokeo ya mchezo wa mkondo wa kwanza wa nusu fainali ya kwanza hapo jana, Osasuna waliwachapa Athletic Club Bilbao goli 1-0. Na nyota wa timu ya kikapu ya Los Angeles Lakers LeBron James anataraji kukaa nje ya uwanja kwa wiki mbili baada ya kuumia mguu kwenye mchezo dhidi ya Dallas Mavericks uliochezwa Jumapili ya Februari 26 na Lakers kushinda alama 111-108. Baada ya kufanyiwa vipimo vya awali, imeelezwa kuwa LeBron James ambaye ni mfungaji bora wa muda wote wa NBA atakuwa nje ya uwanja kwa zaidi ya wiki mbili kuuguza kifundo chake cha mguu baada ya kukanyaga chini vibaya. Ligi hiyo ya NBA imeendelea alfajiri ya leo kwa michezo kadhaa, lakini macho ya wengi yalikuwa yakimtazama Kevin Durant ambaye ametoa assist 2 akichukua rebound 6 na kufunga alama 23 katika ushindi wa Phoenix Suns wa alama 105 dhidi ya 91 za Charlotte Hornets. Upande wa touchline, baada ya kuwapata washindi wa mwezi Februari wa EA Radio Fantasy League, sasa Jumapili hii tukutane pale Mazembe Park Tabata Segerea tukiwa na DStv Tanzania.
Ligi kubwa na ya kibabe zaidi ya EA Radio Fantasy League, tunakwenda kuwakabidhi zawadi washindi wetu wa mwezi Februari. Sasa nikwambie tu kwamba chimbo moja la kijanja ni The Mazembe Park iliyopo Tabata Segerea, ambapo ni Jumapili hii ya Machi 5 kuanzia majira ya saa 10 kamili jioni tutakuwa pale Mazembe Park Tabata Segerea kwa ajili ya kukabidhi zawadi kwa washindi wetu wa mwezi Februari. Kumbuka tutakwenda kutazama mchezo baina ya Liverpool ambao jana wamewalaza Wolverhampton kichapo cha mabao 2-0 na sasa wana alama 39 na hivyo wanaitafuta kupunguza alama 10 dhidi ya Manchester United ambaye ana alama 49. Tukutane pale The Mazembe Park maeneo ya Tabata Segerea, zawadi mbalimbali na kabambe kutoka DStv Tanzania. Kumbuka EA Radio Fantasy League ndio ligi namba 1 ya kibabe Tanzania.
Kwa leo tuliokuletea ni hayo tu. Nifuate Instagram @Dulakiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.